Hujambo na karibu sana katika Azam News leo Ijumaa ikiwa ni Machi mosi. Naitwa Nurdin Selemani.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo ada, tutaanza kupeleka katika muktasari.
Sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani.
Aliyekuwa mgombea wa Ukawa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa arejea tena CCM.
Mwili wa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba wawasili leo nchini ukitokea Afrika Kusini.
Kwa maeneo mengi upigaji kura ulikuwa wa amani. Kwa ujumla upigaji kura ulikwenda vizuri, ulikuwa wa amani.
Dr. Kikwete akiri kujifunza kutoka uchaguzi wa Nigeria ikiwemo swala la uwazi.
Karibu sana. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye ukurasa wetu rasmi wa Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Tuanzie hapa jijini Dar es Salaam na taarifa ambayo imetikisa jiji kwa leo na nchi kwa ujumla wake, ambao unaelezwa aliyekuwa mgombea wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa amerejea tena Chama cha Mapinduzi CCM hii leo. Ni miaka mitatu tu baadaye baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambapo Lowassa alikiama chama chake cha Mapinduzi kutokana na kutoridhishwa na namna mchakato wa kumtafuta mgombea wa urais wa CCM ulivyopatikana. Lowassa aliwasili mida ya alasiri katika ofisi ndogo ya Lumumba jijini Dar es Salaam ambako kulikuwa na kikao cha wakuu wa chama kilichokuwa kikiendelea. Ben Mwang'onda anatueleza kwa kina.
Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani.
Lowassa alipozungumza na umati wa wananchi uliokuwepo katika ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, amesema amerejea nyumbani.
Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Rais Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM akiwa na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ya CCM ambao ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, makamu mwenyekiti wa CCM Bara ndugu Philip Mangula na katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali Kakurwa wamempokea Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye ametangaza kurudi CCM ikiwa ni zaidi ya miaka mitatu tangu alipotangaza kujiunga na chama cha upinzani.
Kama alivyozungumza Mheshimiwa Lowassa, ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani na nyumbani ni hapa CCM. Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni, na mimi nataka kukuhakikishia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tutaendelea kutoa ushirikiano wako, na ukweli wewe hujabadilika, bado ni CCM kabisa. Hongera sana. CCM oye! CCM oye! Jamani, hata kama uko chama kingine, CCM ndio chama tawala. Kwa hiyo tunakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, hapa ni nyumbani. Watatokea wengine watakutukana, lakini pia watatokea wengine watatutukana sisi. Sisi tunajua Mheshimiwa Lowassa umerudi nyumbani, umeteseka vya kutosha. Wengine tulikuwa tunashangaa kwa nini bado huko huko huko, lakini umetoa uamuzi mzuri. Karibu sana, pumzika, hapa ni kwenu. Na ndio maana umeona wananchi hao hawakujali vyama vyao, wamekuja kukushangilia wewe.
Aidha, Rais Dr. Magufuli ametoa wito kwa Watanzania kudumisha amani, umoja, udugu na mshikamano na kujielekeza katika ajenda kuu ya ujenzi wa taifa badala ya kupoteza muda mwingi kwa malumbano yasiyo na tija.
Na basi kutokana na hatua hiyo nimezungumza na Dr. Bashiru Ali, katibu mkuu wa CCM Taifa.
Ni kweli ndugu Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu, amerejea CCM na ametamka yeye mwenyewe kwamba amerejea nyumbani, na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa CCM Bara na mimi tulishuhudia tukio hilo katika makao makuu ndogo ya CCM Lumumba.
Kwa maneno yake, pengine Dr. Bashiru ukatueleza alitamka nini hasa kimemgusa kurejea Chama cha Mapinduzi kwa wakati huu?
Alizungumza kwa ufupi kwamba amerejea nyumbani na atatoa ushirikiano kuimarisha chama na kuunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi za kujenga taifa, kuimarisha umoja na kulinda uhuru wa taifa letu.
Lakini nini hasa unadhani kimemsukuma Edward Lowassa kurejea Chama cha Mapinduzi, hasa ukizingatia kuelekea uchaguzi?
Kwa kweli kurejea kwake kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna uhusiano na uchaguzi. Yeye mwenyewe amesema amerudi nyumbani, na kama kuna watu wanafuatilia, yeye maisha yake yote alikuwa CCM. Ni muda mfupi wa maisha yake ya kisiasa ambapo amekuwa nje ya CCM, na yeye amerudi CCM akisema kwamba anarudi nyumbani kujenga chama na kutoa mchango wake wa kujenga nchi yake.
Unadhani kwa wakati huu kiongozi mkubwa kama huyo ambaye kwa namna ya kipekee sana upinzani walikuwa wakimtegemea pengine kupeperusha bendera, kwa wakati huu amerejea nyumbani, tutegemee kwamba na wengine watafuata?
Hata kabla yake walikuwa wamesharudi viongozi wengi sana ngazi za vijiji. Tumepokea wanachama wengi na viongozi kutoka vyama vya upinzani, tumepokea wabunge wengi kutoka vyama vya upinzani. Kwa hiyo yeye anaungana na wengine ambao wengi wao walikuwa CCM, lakini wachache wao walikuwa kwenye vyama vya upinzani. Matarajio yetu kwamba wanachama wengine na viongozi wengine watafuata baadaye, lakini jambo hilo ni jambo la hiari wala sio la lazima. Milango ya chama chetu iko wazi kupokea wanachama wapya, na nguvu ya CCM kwa kweli ni nguvu ya umma. Kwa hiyo kila tunapokea wanachama mpya tunaongeza nguvu ya chama.
Hamna hofu kwamba pengine anaweza akaondoka tena Chama cha Mapinduzi kama ambavyo alifanya awali?
Sasa hatufanyi kazi ya unajimu. Sisi ni mtu ambaye tunamwamini, amerudi kwa hiari yake, ni kiongozi ambaye ameonyesha msimamo wake, amekuwa akisimamia mambo yake anayoyaamini. Sasa kama ameamua kurudi kwa imani kwamba amerudi nyumbani, hatuna shaka naye kabisa kwamba ataendelea kuwa mwanachama wetu mzuri na kiongozi mstaafu ambaye mchango wake unajulikana.
Ni katibu mkuu wa taifa wa CCM Dr. Bashiru Ali akizungumza na mwenzangu Ivona Kamuntu kuhusiana tu na ufafanuzi wa kurejea CCM kwa Edward Lowassa. Baadaye kidogo tutakuletea taarifa kuhusiana na kuwasili kwa mwili aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media muda si muda. Aliyekuwa mwenyekiti wa ujumbe wa waangalizi kutoka Jumuiya ya Madola kwenye uchaguzi nchini Nigeria, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amezungumza kwa mara ya kwanza tangu arejee nchini, huku akisema ripoti za waangalizi zimekuwa na msaada mkubwa kwa nchi husika. Dr. Kikwete amekiri kwenye uchaguzi huo pia kuna masuala ya kujifunza ikiwemo uwazi ulioonyeshwa wakati wa kuhesabu kura, ambapo wananchi nao wamekuwa wakishiriki kwenye zoezi hilo, kitu ambacho kinafaa kuigwa na mataifa mengine. Kauli ameitoa mapema mchana wa leo nilipozungumza naye akiwa ofisini kwake Masaki jijini Dar es Salaam.
Kwa maeneo mengi upigaji kura ulikuwa wa amani. Kwa ujumla upigaji kura ulikwenda vizuri, ulikuwa wa amani. Kuna baadhi ya maeneo sasa yalikuwa na taarifa za milipuko ya hapa na pale, ya shughuli za ghasia, lakini nayo haikuwa imeenea sana. Ila maeneo hayo pia ni mengi.
Kwa maeneo ambayo uchaguzi uliahirishwa ili hawakupata nafasi ya kupiga kura, nayo hayakuwa kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio katika ule ujumla wa zoezi la kupiga kura,
Baada ya uchaguzi wenyewe sasa, uchaguzi umekamilika na yote mmeshayaona. Kuna utofauti wowote katika uchaguzi wa hapa nyumbani Tanzania na hata uchaguzi wa kule nchini Nigeria, kwa namna ambavyo wewe pia umekuwa ni mzoefu wa hizi chaguzi?
kwamba zile kura zinahesabiwa pale pale kituoni, na sisi tunafanya kuhesabu pale pale kituoni, lakini zinahesabiwa hadharani. Zinahesabiwa hadharani, watu wote wako pale, wawakilishi wa vyama, wale mawakala wa vyama wako, lakini na wananchi ambao wapiga kura ambao wana hamu ya kuona shughuli inavyokwenda nao wapo. Nao wapo. Kuna maeneo unakuta kuna zogo, wanabishana, hiyo imeharibika, haikuharibika, imeharibika, haikuharibika. Na unakuta kwamba yule msimamizi wa kituo pale anabishana na watu wa kawaida. Lakini kwa hiyo niona yani ule uko wazi sana, yani uko wazi kabisa kwamba pale inaonyeshwa timu ya haya bwana Suleiman huyu, hii ya Kikwete, hawatumii majina ya watu, ni vyama. APC, PDP. Sasa pale kulikuwa kuna vyama 91 vilivyoshiriki uchaguzi na wagombea urais 73. Lakini kwa kweli vyama viwili tu, APC kile cha Rais Buhari na PDP kile cha Atiku Abubakar.
Hizi ripoti ambazo huwa zinaandaliwa ni kweli zinafanywa kazi? Mathalan hata wewe wakati upo rais pia ulishawahi kuletewa hizi ripoti. Nini ambacho Afrika huwa tunafanya?
Uchaguzi uliopita Commonwealth ilitoa mapendekezo 8, 32, lakini 8 ya kutekelezwa na tume. Na tulipokwenda kukutana na mwenyekiti wa tume alisema kwamba baadhi ya mapendekezo haya tumeanza kufanya kazi, na moja kubwa ambalo limefanyiwa kazi katika uchaguzi huu ni kwamba zamani walikuwa na utaratibu kwamba kwanza mtu anakwenda asubuhi kwenye kituo kwenda kutambuliwa kama kweli yeye ni mpiga kura kwenye kituo kile, inaitwa accreditation. Halafu baadaye sasa anarudi kuja kupiga kura. Lakini mapendekezo ya Commonwealth yalikuwa kwamba ifanyike mfululizo, ajitambulishe, anapewa karatasi za kupiga kura, anakwenda kupiga kura, anaondoka. Na tulipokwenda walisema kwamba hili pendekezo mlilitoa Commonwealth na sasa tumelitekeleza safari hii. Tulipokutana na vyama vya siasa hasa PDP walikuwa wanalipinga sana wazo hilo. Lakini baadaye tumeona kwenye television watu wakihojiwa wamesema wameipenda sana kwa sababu inawapunguzia adha ya kutoka nyumbani kuja kujiandikisha, halafu rudi nyumbani, halafu sasa uje kupiga kura. Kwa hiyo yanafanyiwa kazi
Kuna baadhi ya watu kulingana na bajeti ambayo waliiona ya uchaguzi wenyewe wa nchini Nigeria, wanasema kwamba umefika wakati sasa labda kwa Afrika kuingia katika mwelekeo mpya. Mathalan kama ulivyosema kwamba kule Nigeria kuna nyakati rais anatoka kaskazini na muda mwingine anatoka kusini. Je, ni kweli tunaweza kukaingia sasa katika huo mfumo na hatimaye uweze ukatupatia matunda?
kwa maana ya kujenga umoja wa kitaifa. Wazo la kwamba safari hii wanatoka upande huu na wanatoka upande huu safari ijayo ni wazo zuri, lakini mkafika mahali mkasema kwamba hata uchaguzi nao usiwepo, mimi siafiki hilo, siafiki kwa sababu ni lazima wananchi wapate nafasi ya kuchagua. Kwa sababu mkishafanya hivyo wanaweza kuchagua jitu la ovyo tu. Utajua jitu la ovyo tu likawaleteni matatizo tu. Likaleta matatizo kwenye nchi, ikawa ni migogoro, hakuna lolote. Mnasema kwamba ile kukubaliana kwamba, lakini kama walivyokubaliana wana Nigeria ni gentleman's agreement tu. Kwa maana sasa muhimu ni watu wa kaskazini huko. Na ndio maana wakati alikuwa Sheikh Yar'Adua. Yar'Adua alikuwa rais anatoka kaskazini. Kabla hapo alikuwa Obasanjo anatokea kusini. Yar'Adua akafariki. Alipofariki makamu wake wa rais alikuwa ni Jonathan, ndio akarithi uongozi. Lakini nadhani walipokuja kwenye uchaguzi wakasema hawa kaskazini hawajamaliza muda wao. Ndio maana wakaurudisha uongozi kaskazini. Kwa hiyo nadhani ndio gentleman's agreement.
Sasa matumaini ya wa Nigeria kwamba safari yao sasa wanakwenda kusini. Sasa huko kusini ni nani? Watu lazima wapige kura wachague, lakini ile wazo kwamba basi kaeni tu tuchagulieni mtu, sidhani kwamba ni wazo la busara sana.
Dr. Jakaya Kikwete alikuwa mwenyekiti wa waangalizi kutoka Jumuiya ya Madola alipokuwa akizungumza na mwenzangu Nurdin Selemani. Hii ni Azam News, uko nami Ivo na leo nipo na Nurdin hapo baadaye. Wakazi wa jiji wa Haha kupata huduma za kubadili fedha za kigeni baada ya BOT kuwafungia baadhi ya maduka hayo. Na wakati mvutano wa Uganda na Rwanda ukiendelea, Uganda yamtaka balozi Rwanda kuondoka.
Naam, tumerejea tena na hii ni Azam News. Serikali ya Uganda imemtaka balozi wa Rwanda nchini humo arejee nyumbani siku mbili baada ya magari ya Uganda kuzuiwa kuingia nchini Rwanda. Ni miezi kadhaa sasa kuna tofauti kati ya mataifa hayo jirani. Marais Paul Kagame na Yoweri Kaguta Museveni wanakiri kuna shida na wako tayari kwa majadiliano. Kasim Kaira anaripoti kutoka nchini Uganda.
Kufuatia siku kadhaa za utata katika uhusiano kati ya mataifa haya mawili Uganda na Rwanda, hatimaye Uganda imetoa tamko lake rasmi kuelezea hali iliyopo kwa sasa. Serikali ya Uganda kupitia msemaji wake Ofwono Opondo inasema kwamba malori zaidi ya 100 yamezuiwa kupita mpaka wa karibu wa Katuna kuingia nchini Rwanda, na kwamba katika karibu siku tatu siku nne magari 12 tu malori ndiyo yameweza kukubaliwa kuweza kuingia nchini Rwanda, mengine 129 yamezuiwa na bado yako mpakani. Barabara hii ya Katuna ni barabara ya karibu na vitu ambavyo bidhaa nyingi ambazo zinapita eneo hili ni vitu kama chakula, ni vitu kama watermelons, vitu kama nanasi, yani vyakula ambavyo vinaharibika kwa haraka, na kwa hivyo siku tatu siku nne ikiwa zimesimama mpakani, athari itakuwa kubwa. Barabara pia imezuiwa kwa sababu malori yani trailer 129 kuwa zimesimama eneo moja ni vigumu kwa kweli. Serikali ya Rwanda kwa upande wake ilikuwa imetoa tangazo fupi kutoka idara ya Revenue Authority, ambapo director wa Customs alikuwa ametoa barua akisema kwamba walikuwa wameamua kupitisha magari yote mazito upande wa mpaka wa Kagitumba kwa sababu ya marekebisho ama ukarabati unaofanywa kwenye barabara ya Katuna, na kwa hivyo kuwezesha usafiri kuweza kwenda salama. Uganda ni kama inashaka na hayo kwa sababu inasema hata raia wa Uganda kadhaa wamezuiwa kuweza kuvuka kuja nchini Uganda, hasa wafanyakazi wa serikali ambao walikuwa wengine wanakuja kusherehekea harusi na kadhalika. Bila shaka kuna hali ambayo sio nzuri kati ya mataifa haya mawili, lakini inasemekana kwamba mataifa mawili yanajaribu kutafuta njia za kuweza kupata suluhu la kudumu kuhakikisha kwamba uhusiano na udugu ulio kati ya mataifa haya unaendelea. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Na basi kufuatia hilo linaloendelea kwenye mpaka wa Rwanda na Uganda, tumezungumza na Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anasema masuala kama haya yamekuwa yakitokea, lakini ni muhimu kwa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yani EAC kuingilia kati kusaka suluhu.
Mimi naamini kwamba hakuna ambalo haliwezi kupatiwa jawabu. Viongozi wetu wana na imani na viongozi wetu wana uwezo wa kutosha, wanafuatilia kwa karibu na watayapatia majawabu matatizo yaliyokuwepo ili jumuiya iendelee. Jumuiya imepiga hatua kubwa. Tulipoanza nayo mimi nikiwa waziri wa mambo ya nje, wakati huo tumeanza ikiwa ni ya utatu. Sasa changamoto zitakuwepo za hapa na pale. Changamoto zitakuwepo hapo. Tuna Kenya tulikuwa na tofauti, kuna kipindi na sisi tulikuwa na tofauti, sisi tulikuwa na tabu sana kwenye mchele nadhani na Uganda. Lakini yameisha tu. Yanaisha wakikaa wakizungumza. Mimi siamini kwamba ni tatizo ambalo litadumu kwa muda mrefu mpaka lisababishe kuvunja jumuiya. Tofauti ni kawaida tu. Kama vinavyosema hata vikombe vikaa pamoja vinagongana, lakini sio vitu vya kutukatisha tamaa. Naamini kwamba viongozi wetu waliopo wana busara na hekima ya kutosha Ya kuwasaidia Uganda na Rwanda kumaliza tatizo lao hili, au hata viongozi wenyewe tu wa hizo nchi mbili wa Uganda na Rwanda wanao busara ya kutosha ya kukaa pamoja wakaweza kushughulikia tatizo hilo. Taro ni watu wanaojuana, watu wanaojuana kwa miaka mingi kuliko wengine sisi tunavyojua.
Ni Rais mstaafu wa Tanzania huyo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kwa wingi kando mwa barabara ambapo mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group marehemu Ruge Mutahaba ulikuwa unapita kuelekea makao makuu ya Clouds Media Group Mikocheni kabla ya kupelekwa na kuhifadhiwa katika hospitali ya Lugalo. Taarifa zaidi na mwenzetu Jamal Hashim.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, simanzi na majonzi vimetawala baada ya kuwasili mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group Ruge Mutahaba. Mwili huo ukitokea Afrika Kusini alikokuwa akipatiwa matibabu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira January Makamba akiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkurugenzi wa Clouds Media Group waliupokea mwili huo. Na kisha gari maalumu lilibeba mwili wa marehemu kwa ajili ya kuelekea katika makao makuu ya Clouds Media.
Hapa ni Sinza Kijiweni jijini Dar es Salaam, barabara zikiwa zimefurika watu. Watu hao wapo kwa ajili ya kushuhudia mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ukipita katika barabara hizi. Uko hapa tangu saa ngapi?
Niko hapa toka saa 8.
Nini hasa kimekusukuma kufika hapa?
Yaani uchungu kwa jinsi alivyokuwa anajitoa kwa ajili ya vijana na watu mbalimbali, jinsi alivyokuwa na moyo wake wa kujiinua.
Mama, uko tangu saa ngapi?
Toka saa 8 mchana.
Nini hasa kimekusukuma kufika hapa?
Nampenda Ruge na jinsi anavyosaidia vijana kwenye fursa, ndio hicho kilichonisukuma nije hapa.
Na wewe vile vile?
Ndio, nimefika tu saa 8 mchana.
Nini hasa kilichokusukuma kufika hapa?
Ruge kwanza ni kijana wetu, ninampenda, tunampenda zaidi.
Mwili ulifika hapa makao makuu ya Clouds Media Group na salamu za mwisho pamoja na dua za kumwombea marehemu zilifanyika hapa.
Nafikiri sio siku ya kusema mengi, yameshasemwa sana, sijui mimi niongeze nini. Sina cha kuongeza. Mengi yamesemwa, kila mtu amesema, kila mtu amesema. Na mengi mazuri mmeyaona. Na hii ni fundisho hata kwenu nyinyi muone. Mazuri huwa yanalipwa mara nyingine hata hapa hapa. Aliyofanya mmeona, mmeona barabarani, mmeona kote. Wakina mama wanalia, wakina mama wanasukuma gari. Yote ni ishara ya mambo mengi mema aliyoyafanya. Namuomba Mungu sana amweke mahali pema peponi.
Mwili sasa unaelekea katika hospitali ya Lugalo kwa ajili ya mapumziko mpaka hapo kesho ambapo wakazi wa jiji la Dar es Salaam watajitokeza kwa ajili ya kuaga. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Ruge Mutahaba alikuwa mlezi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Josia iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambapo wanafunzi na mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo wanaeleza namna wanavyomkumbuka.
Binafsi mimi mwenyewe kwanza nimeumia sana kwa sababu alikuwa ni mtu aliyenishika mkono kwenye masomo yangu kwa kupitia watu wake waliokuja hapa, ameweza kunisapoti, kanilipia karo. Mpaka sasa hivi nimeendelea na masomo. Ninaamini ameweka mchango mkubwa sana kwenye elimu yangu kwa sababu isingekuwa hivyo labda leo ningekuwa nyumbani.
Alituahidi kwamba atasimamia hii kitu ya kuhusu watu kusoma nje ya nchi ya Tanzania. Tunajua mtu kusoma nje ya nchi ya Tanzania kuna vitu vingi anavipata ambavyo ni vya tofauti kutoka kwa watu wa sehemu mbalimbali. Sasa kutokana na vile tulivyopata taarifa ya kifo chake tuliumia sana na tukahisi kwamba baba hiyo nafasi itakuwa ni vigumu kuipata kwa sababu alikuwa ni mtu wetu wa karibu anatusaidia. Kweli wanafunzi tuliumia sana sana sana.
Alikuwa anachukua nafasi kubwa katika maisha yetu. Alikuwa anatusaidia, alikuwa anatupenda na kutuimarisha katika sekta mbalimbali.
Aliweka mkono wake na tuna wanafunzi ambao wengine wanaendelea lakini wengine tayari wako chuo kikuu kwa kuwasaidia kwa upande wa ada na mambo mengine.
Pamoja na mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya sekondari ya wasichana Josia kule mkoani Kagera, nao wakielezea namna ambavyo walikuwa wakipata msaada kutoka kwa Ruge Mutahaba. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wanahitaji huduma ya kubadilisha fedha kwenye maduka mbalimbali yanayotoa huduma hiyo wameendelea kukumbwa na adha ya kukosa huduma hiyo kwenye maeneo mbalimbali waliokuwa wakiyatumia hapo kabla, baada ya jana Benki Kuu ya Tanzania BOT kuyafutia leseni baadhi ya maduka hayo yaliyobainika kutofuata sheria, taratibu na kanuni za kuendesha shughuli zao. BOT imeamua kuchukua uamuzi huo baada ya muda waliokuwa wameutoa kwa wamiliki wa maduka kubadilishia fedha kuhakikisha wanakidhi matakwa ya kisheria kupita bila ya wao kufanya kazi ambayo walipaswa kuifanya. Sheila Mkumba anaarifu zaidi.
Hapa Dar es Salaam tumepita katika maeneo tofauti na miongoni mwa maeneo ni hapa Namanga, na hili ni moja ya duka ambalo limefungwa na lilikuwa likihusika na biashara ya kubadilisha fedha.
Lawrence Mafuru ni afisa mtendaji mkuu wa Bankable Tanzania Limited, anaizungumzia hatua hiyo iliyochukuliwa na BOT.
Kwa upande wa wasimamizi serikali, nafikiri hizi sheria wakati mwingine watu zimekuwepo muda mrefu na watu pengine wanajisahau. Pengine ni muhimu kuendelea kutoa elimu na kuwahamasisha au kuwajengea uwezo watu wa kuelewa hasa matakwa ya kisheria ili kuepuka matukio kama haya ya biashara kufungwa.
Zoezi la ukaguzi lilianza mkoani Arusha na Benki Kuu ya Tanzania BOT imetoa onyo kali kwa Watanzania kujiepusha na kujiingiza kutumia njia zisizofaa za kubadilisha fedha, kwani zinaweza kuwa na madhara kwao. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na kufuatia hali hiyo ambayo imeendelea kuacha wengine katika hali ya hofu hofu na shaka, tumemwalika hapa studio mchumi huyo Dr. Buohela Lunogela. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema. Pole kwa msiba lakini.
Hali kama hii wetu sote.
Pole sana.
Naam.
Asante.
Hali kama hii inapotokea katika nchi ina faida na hasara kwa kiwango kipi?
Kawaida labda tuweke tu, hawajaongelea sana wanaofanya tathmini hii, ni kwamba swala la utoroshaji wa fedha hasa katika nchi za Kiafrika nimekuwa ni kama donda ndugu. Kwa kuwa nchi za Kiafrika walipokutana miaka 5 iliyopita walikadiria kwamba kwa mwaka Afrika inapoteza kama bilioni 80 kwa mwaka kwa utoroshaji wa pesa. Na katika miaka 50 Afrika imepoteza kama trilioni 1 dola trilioni 1 za fedha.
Kwa hiyo maeneo mengi ni haya.
Na kwa hiyo kwenye mpaka imetokea sasa kwenye kutengeneza malengo ya milenia ya 2030 kumeweka kabisa lengo kwenye lengo namba 16 kipengele cha 4 kimeweka kabisa kwamba nchi sasa imefika muda mwafaka kwa nchi kuchukua hatua madhubuti ya kudhibiti utoroshaji wa pesa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba maduka ya fedha yanatakiwa yafuate sheria. Mafuru alikuwa anaongelea kwamba kuna vitu vingine tulikuwa tumeachia kwa muda mrefu, tunaona kama ni kawaida. Benki Kuu ilijaribu kuwakumbusha jamani, toeni risiti na nini, lakini ukiona mpaka wanafikia lengo hilo, hatua hiyo ya kufanya kama operation maalum, inamaanisha kwamba kuna vitu vimezoeleka mno, ukijaribu kuwarudisha warudi kwenye mstari watu hawaelewi. Kwa hiyo labda inakuwa tu kwamba hata wao nadhani Benki Kuu wanaelewa kwamba wangekuwa na uwezo wa kushughulikia mmoja mmoja ili usilete hofu kwenye jamii. Kwa hiyo labda unapokuwa na operation kubwa ambayo hasa inafanyika mpaka usiku wa manane, kwa hiyo ndio watu wanapata hofu kidogo.
Tunapata athari yoyote kwenye uchumi wetu hapo, hasa mazoezi kama ambavyo yanaendeshwa?
Kwa maana tu ya unajua mfanyabiashara huko sensitive na anapotishiwa tishiwa kidogo inaambukiza, lakini kwa maana ya mzunguko wa fedha, kwanza zile ambazo zinapitia kwenye haya maduka ya fedha, kwa maana ya asilimia ya mzunguko wa fedha sio Kubwa hivyo kwamba inaathiri, lakini maduka mengine yako wazi. Kwa hiyo maduka mengine yako wazi na yale ya serikali, benki za kawaida ziko wazi, madirisha yako wazi. Isipokuwa hiyo, kwa hiyo nani kitu ambacho kinaleta nani pale ni ile operation yenyewe inapofanyika, inapokuwa kama imeshindikana kushughulikia mmoja mmoja polepole, ndio hapo inakuwa ni issue. Lakini tutambue kwamba hilo ni swala ambalo tumejicommit wenyewe kama nchi katika Umoja wa Mataifa kwamba tutashughulikia. Maana unapoachia vitu vya namna hii viendelee, watu wanafanya kinyume cha sheria, inamaanisha kuna kitu wanaficha. Maana hamna sababu ya kuficha na kufuata taratibu zinazotakiwa.
Kuna ambao wanasema kwamba hii ni moja ya mikakati katika kuhakikisha kwamba thamani ya shilingi inaongezeka dhidi ya dola. Nyi wachumi ndo wataalamu kwenye eneo hili. Inawezekana?
Sidhani kama sababu hiyo ndio sababu. Kwa vile upatikanaji wa pesa unatokana na uzalishaji wa thamani, uzalishaji wa mali na kiuchumi. Kwa hiyo nadhani kubwa kabisa ni kama nchi kwamba tunawajibika. Unajua watu hawaelewi tu. Unapoleta hela nyingi alafu inaenda chini ya mkondo, haziingizwi kwenye mfumo rasmi, inamaanisha kuna hatari kwamba unaachia mwanya wa watu labda kwenda kuchochea vurugu nchi zinazotuzunguka. Maana hujua wananunua silaha, maana wale wanaonunua silaha hela zinapitia wapi? Kwa hiyo ndio maana kila nchi inawajibika kudhibiti, ijulikane wewe hela umepata wapi na unapeleka wapi. Kwa hiyo ni mfumo ambao tumejiaminisha na tumeahidi ndani ya Umoja wa Mataifa kwamba tutafanya hivyo. Ndio maana Benki Kuu inabidi ifuatilie sana. Magavana wakutana huwa katika vitu ambavyo wanajitathmini ni hivyo. Je, mwenzetu umechukua hatua, mbona watu ni kama vile hamna takwimu za kutosha zinazo kwa pesa zinazopitia kwenye maduka binafsi.
Kwa maneno machache sasa, kiuchumi haiwezi ikaleta shida namna yote, hasa wawekezaji labda ambao wapo nchini.
Kwa wawekezaji wengi nadhani wafanyabiashara dogo dogo, kwa wawekezaji wengi wanatumia mabenki rasmi. Yaani mwekezaji uweze kuja na briefcase kwenye na briefcase imejaa dola halafu uende kupalizia kwenye bureau de change, kwanza utaulizwa. Kwa hiyo nadhani kwa uwekezaji serious ule haina effect yote. Kwenye biashara ndogo ndogo labda ambao wamezoea kufanya vitu kwa magendo, wanaosafisha pesa kwamba zinapatikana kwa njia ambayo si halali, sasa inabidi watafute njia halali au warasimishe ijulikane na walipe kodi. Nadhani issue hapa ni watu wanajaribu kulipa kodi, kukwepa kulipa kodi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaelekea watu kupitisha kinyemela pesa. Anakuwa pengine anajaribu kukwepa kodi au ameiba mali mahali, sasa hela ile amepata hataki ijulikane, ndio maana hutaki kupitisha kwenye benki na wanasema wanatakasa pesa.
Kwa anatakatisha. Naam.
Kwa hiyo kwa maneno mengine athari yake inakuwa ni chanya, kwa maana kwamba uchumi sasa utakuwa na pesa ambazo ni safi, ni salama, ambazo zinapatikana kwa njia halali.
Nikushukuru sana Dr. Buhela.
Asante sana.
Na nimekuwa naye Dr. Buhela hapa tukigusia tu kuhusiana na hatua ya BOT kufutia leseni ya baadhi ya maduka ambayo yameshindwa kufuata sheria na taratibu za uendeshaji wake, na anamalizia akisema kwamba hii itasaidia kuhakikisha kwamba katika mzunguko wetu wa kifedha kuwa na fedha zilizo safi. Wasaa mzuri sasa wa kumwalika Mohamed Salim katika utabiri wa hali ya hewa.
Naam, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Usiku huu hali ya hewa tunayotarajia katika baadhi ya maeneo ya nchi ni hali ya mvua, na maeneo hayo ni yale yanayopatikana katika maeneo ya nyanda za juu kusini, ambayo tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi kwa usiku wa leo. Lakini vile vile pia tunatarajia hali ya ngurumo za radi kusikika katika maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Lakini maeneo mengine mengi yaliyosalia yatasalia kuwa na hali ya ukavu. Lakini katika pwani ya kusini tukitarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani kaskazini na kwa kasi kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini. Kesho katika pwani ya kaskazini tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika jiji la Dar es Salaam. Na tukiangalia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pia tunatarajia hali ya mvua. Kumbuka tuko katika msimu wa mvua za masika na haya ni katika maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya mvua tutakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi ya ukanda huu. Kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika mkoa wa Shinyanga. Na magharibi mwa nchi tunatarajia hali ya mvua tutakazoambatana na ngurumo za radi, lakini kidogo katikati mwa nchi hapa kidogo ndio mambo ambapo yanabadilika. Singida na Dodoma tunatarajia kwamba kutakuwa kuna hali ya mvua nyepesi, lakini katika mkoa wa Morogoro, hasa katika maeneo ya kusini mwa Morogoro kule Mahenge, tunatarajia hali ya mvua kubwa. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya mvua tutakazoambatana na ngurumo za radi, huku kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 16 pale katika mkoa wa Mbeya. Tumalizie utabiri huku kuangalia pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara. Hali tunayotarajia ni hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika maeneo ya ukanda huu. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Endelea kufuatilia taarifa hizi za utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na yale yote ambayo yametabiriwa katika msimu wa mvua hizi za masika. Nikutakia usiku mwema.
Tukirejea tutaangazia tahadhari imezidi kutolewa kutokana na ugonjwa wa kimeta kuzidi kuenea mikoa ya kaskazini. Rais Magufuli aonye watakaowatoza ushuru wa jasiriamali wadogo wenye vitambulisho.
Mkoa wa kanda ya kaskazini imejiweka katika hali ya tahadhari baada ya ugonjwa wa kimeta kuripotiwa kukumba wilaya tatu za Moshi na Siha mkoani Kilimanjaro na wilaya ya Longido mkoani Arusha. Tayari watu wawili wameripotiwa kufariki huku wengine 7 wakiugua ugonjwa huo ambao husababishwa na kula nyama iliyoambukizwa. Enos Masanja anafafanua zaidi.
Ugonjwa huo uliripotiwa mwishoni mwa wiki iliyopita katika eneo la Kilema wilayani Moshi, lakini taarifa za sasa zinasema tayari umebisha hodi katika wilaya jirani za Siha na Longido. Idara ya mifugo katika kanda ya kaskazini imeanza kugawa dawa za chanjo kwa wilaya zilizoathiriwa kama hatua ya kujihami na kuenea kwa ugonjwa huo.
Ambapo katika dozi hizo 100,000, dozi 65,000 zilielekezwa zipelekwe katika mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya halmashauri ya Rombo pamoja na Moshi. Dozi 35,000 zilielekezwa zipelekwe katika wilaya ya Longido mkoa wa Arusha.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amewataka wataalamu wa mifugo kuendelea kushirikiana na madaktari wa binadamu kudhibiti ugonjwa huo.
Ninakabidhi dozi hizi 65,000 ambazo sisi tumeletewa mkoani kama sehemu ya kudhibiti kimeta katika kanda ya kaskazini. Tutazigawa kwa utaratibu wa dozi 40,000 zitakwenda Moshi vijijini na dozi 25,000 zitakwenda Rombo. Alafu tunategemea kwamba hivi karibuni, wiki ijayo, tutapokea dozi nyingine kwa ajili ya kupeleka Siha ambako nako kumejitokeza madhara ya aina hii.
Na ni ugonjwa ambao unatoka kwa nyama kwenda kwa binadamu. Na mara nyingi magonjwa kama haya mapambano yake lazima tushirikiane, sekta ya mifugo pamoja na sekta ya afya, kwa sababu asili yake inatoka kwa wanyama ambao mara nyingi huwa sio hatari sana na si rahisi sana kupoteza maisha kwa kupitia huo. Lakini kuna wengine inaweza ikaathiri njia ya hewa na njia ya chakula. Na hata waliofariki walipata hiyo fomu hiyo ya njia ya hewa na chakula, ambao mara nyingi unakuta kuna mtu anatoka damu nyingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dalili zake mara nyingi ndizo kwamba kutoka vipele, vidonda katika ngozi mara nyingi inayotokea, kuwa na homa kali, kutoa damu na mazingira kama hayo.
Zaidi ya watu 100 wanaosadikiwa kula nyama yenye ugonjwa wa kimeta wamepatiwa chanjo katika wilaya ya Moshi mwanzoni mwa wiki hii. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameingilia kati sakata la kutozwa ushuru wafanyabiashara wadogo wenye vitambulisho vya wamachinga wanaofanya shughuli zao kwenye maeneo ya nje ya masoko mbalimbali ndani ya jiji hilo. Katika siku za karibuni kumejitokeza malalamiko kwa wajasiriamali wenye vitambulisho vya wamachinga kutozwa ushuru, jambo ambalo limeonekana kuibua mkanganyiko kwa wafanyabiashara wenyewe na watendaji ndani ya jiji la Arusha. Ramadhani Mvungi anaripoti.
Februari 25 mwaka huu, ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha ilitoa waraka unaowataka wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wenye vitambulisho vya wajasiriamali wanaofanya biashara ndani ya masoko na maeneo yote yanayozunguka masoko kulipa ushuru. Masoko makubwa ya mkoa wa Arusha yaliyokumbwa na sakata hilo ni pamoja na NMC, Kilombero na Soko Kuu.
Anayetuchangisha kwanza ni mkuu wa soko wa kwanza, sio anaitwa Lucy, alafu pia na Riziki. Kila siku nimekata mwanzo kitambulisho mpaka leo natoa 500 500. Amekikataa, nimekibandika mpaka nimekeka nyumbani.
Kwa hiyo kero hii tushinda si kuchukua vitambulisho kabisa. Utachukua 20,000 alafu ukaweke nyumbani na utoe ushuru tena. Tulishindwa kuhusu vitambulisho hivyo.
Tuliambiwa na rais tukate vitambulisho, tumekata kwa mujibu wa sheria, lakini hapo hapo mkuu wa soko anatufuata, anatubugudhi, anatunyang'anya mizigo yetu na askari wa soko wakisema ni lazima tulipe 500, la sivyo tuondoke.
Gambo akizungumza na mamia ya wajasiriamali baada ya kuyatembelea masoko hayo, amesisitiza marufuku kwa watendaji kukiuka maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika utaratibu wa tozo kwa wamachinga.
Na wakati rais anatoa maelekezo haya, alituambia kabisa kwamba hili sio jambo la kisiasa, hili ni jambo linalohusu uchumi na maisha ya Watanzania.
Hata hivyo, Gambo ametilia mkazo kwamba utaratibu wa kutokutoza ushuru ni kwa wamachinga wanaofanya shughuli zao nje ya masoko na si wale wenye maeneo maalum ndani ya masoko.
Ni marufuku kwa mtu yoyote katika mkoa wa Arusha kumchangisha ushuru wa aina yoyote machinga ambaye ana kitambulisho hiki kutoka serikalini.
Mkoa mzima wa Arusha ulipata mgao wa vitambulisho vya machinga 125,000 na hadi sasa vimetolewa vitambulisho 20,440. Ujio wa mkuu wa mkoa wa Arusha katika masoko matatu makubwa ya mkoa wa Arusha ni kama sasa yanaondoa kilio cha muda sasa cha wamachinga ama wajasiriamali wadogo wadogo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli ameonya kuwa hatamvumilia kiongozi yoyote wa mkoa, wa wilaya ama halmashauri ya wilaya, mji, manispaa na jiji atakayebainika kuhusika kuwatoza ushuru ama tozo yoyote wajasiriamali wadogo waliopatiwa vitambulisho.
Watu wa maisha ya chini walikuwa wananyanyaswa nyanyaswa, tukaamua kutoa vitambulisho. Narudia leo kuzungumza kwa wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya na wakurugenzi na watendaji, yule mwenye kitambulisho kile cha 20,000 akienda kufanya biashara mahali popote asiombwe na mtu yoyote. Nimesikia kule Arusha ana kitambulisho halafu wanakwenda makalani kwenda kuomba hela, ameshalipia 20,000 mpaka baada ya mwaka mzima. Sasa natoa wito kwa wakuu wa mikoa na viongozi wote, nitakapomkuta mmachinga aliye na kitambulisho anadaiwa tena hela yoyote, kama ni mkuu wa mkoa utaondoka, kama ni mkuu wa wilaya utaondoka, kama ni mkurugenzi utaondoka, kama ni mtendaji wa kata utaondoka, kama ni katibu tarafa utaondoka.
Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Mahakama ya Rufani jijini Dar es Salaam imetupilia mbali rufaa ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kuhusu kupinga dhamana yao. Pia mahakama hiyo imeagiza jalada la kesi hiyo lipelekwe Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ili kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo iliyokatwa na Mbowe na Matiko ya kupinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ya kuwafutia washtakiwa hao dhamana kwa kile kinachodaiwa kuwa walikiuka masharti ya dhamana. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Hii ni mahakama ya rufaa jijini Dar es Salaam ambapo mahakama hii imetupilia mbali rufaa ambayo imekatwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP ambayo ilikuwa inapinga rufaa nyingine iliyoko Mahakama Kuu ya Tanzania dhidi ya viongozi wa Chadema Esther Matiko pamoja na Freeman Mbowe ambao walifutiwa dhamana yao katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Na mahakama hii imetupilia mbali kwa kile wanachodai kwamba hoja zao hazina msingi, huku akiagiza kwamba jalada lirudi katika Mahakama Kuu ili mahakama ile iweze kuendelea na shauri lililopo kule ambayo ni rufaa ya upande wa utetezi.
Uamuzi huo umetolewa kufuatia hukumu iliyoandaliwa na jopo la majaji watatu akiongozwa na mwenyekiti wao Stella Mgasha na kusomwa na naibu msajili wa mahakama hiyo Sylvester Kainda. Akisoma uamuzi huo, naibu msajili Kainda amesema kuwa rufaa hiyo imetupiliwa mbali kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hoja zilizowasilishwa na upande wa mashtaka hazina msingi wowote, hivyo haikuwa sahihi kupeleka mapingamizi hayo, huku akijua kuwa wanachokuwa na kipinga Mahakama Kuu imepewa mamlaka nacho. Upande wa mashtaka katika kesi hiyo imewakilishwa na jopo la mawakili watatu wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wanne chini ya Abdalla Safari. Hata hivyo, Mahakama Kuu bado haijataja tarehe ya kuanza kusikiliza rufaa hiyo ambayo itatoa uamuzi kama washtakiwa hao wapatiwe dhamana au la.
Viongozi hawa ambaye ni Freeman Mbowe na Esther Matiko walifutiwa dhamana yao Novemba 23 ya mwaka jana na aliyekuwa hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri kwa kile ambacho alidai kwamba walikiuka vigezo na masharti ya dhamana hiyo. Kutoka
Wafanyakazi zaidi ya 50 wa shirika la ndege la Fastjet Tanzania wamejitokeza mbele wanahabari na kukanusha kauli iliyotolewa na mwenyekiti mtendaji wa shirika hilo Lawrence Masha kuwa wamelipwa stahiki zao wakati bado wanadai, huku akiomba serikali kuingilia kati na kuendelea kushikilia ndege za kampuni hiyo. Haya yamejitokeza ikiwa ni siku moja tu baada ya Masha kuzungumza na Azam News kuwa tayari ameshalipa malipo wafanyakazi na kuwa ndege nyingine 6 zitaingia kuanza safari zake, ambapo wamedai si kweli.
Mwezi huu ambao yeye amezungumza kwamba amelipa 50% ya mishahara ya wafanyakazi, si kweli. Hakuna mfanyakazi yoyote mpaka sasa hivi tunavyoongea ambaye amepata mshahara wa mwezi wa pili. Pia hata mshahara wa mwezi Januari, kiukweli kabisa kuna wafanyakazi ambao wamepata mshahara wote na baadhi wamepata 50% ya mshahara wao. Sisi kama wafanyakazi tunamtambua Fastjet PLC kama ndio mwajiri wetu na sio Bwana Lawrence Masha.
Mimi nimefanya kazi hapa zaidi ya miaka 8 sasa, toka 540 mpaka sasa, lakini mpaka sasa hivi sijui benefits zangu za Fly 540 kuja Fastjet bado sijalipwa. Tunaiomba serikali iingilie kati hili swala, PLC waje wamalizane na sisi wafanyakazi tupate haki zetu. Hata hiyo ndege kama inawezekana kubadilishwa kutoka Fastjet kwenda iwekwe Twiga au nini, hiyo ni juu ya serikali, kwa sababu sisi tunadai haki zetu.
Swala la kulipa wafanyakazi, mwezi wa kwanza niliwalipa mishahara full. Mwezi wa pili huu ambao niliwalipa half mishahara. Lengo langu ni kwamba mwezi ujao nitawalipa ile back pay, lakini kutokana na jinsi tutakavyokuwa tumenani na washirika wetu wapya.
Lawrence Masha, mwenyekiti wa Fastjet Tanzania. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefanya mabadiliko ya uongozi kwa maafisa wa jeshi hilo baada ya Rais Dr. John Magufuli kuwapandisha vyeo baadhi ya makamishna wapya. Akizungumza na vyombo vya habari hapa Dar es Salaam, IGP Sirro amesema mabadiliko hayo ni katika kuongeza uwajibikaji wa kazi, huku akimshukuru Rais wa Tanzania kwa kutoa nishani kwa baadhi ya watumishi wa jeshi hilo. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Miongoni mwa viongozi wa kijeshi waliohamishwa ni pamoja na aliyekuwa RPC wa Njombe, Renata Mzinga, ambapo katika mkoa wake kulitokea mauaji ya kikatili kwa watoto.
Naona tumeongezewa hao makamishina wanne, kwa maana hiyo sasa tutakuwa na makamishina wanane pamoja na kamishina wa Zanzibar. Lakini wakati huo huo nimefanya mabadiliko kwa ajili ya kuongeza utendaji wa kazi. Aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ambaye ni Lenata Mzinga, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kutoka mkoa wa Njombe, kwa hiyo atakuja makao makuu ya polisi upande wa operation. Pia tumemhamisha Assistant Commissioner Salum Rashid Hamdun ambaye alikuwa baadaye alikuwa kamanda wa polisi wa Ilala, alikuja hapa intelligence. Sasa tunamhamisha kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe.
Aidha, IGP Sirro akabainisha matendo ya uhalifu yamepungua kwa kiasi kikubwa hapa nchini, huku changamoto ikibaki katika suala zima la matendo ya ubakaji ambayo yameshamiri katika maeneo mengi nchini, na jeshi hilo limejipanga kulishughulikia hilo kikamilifu.
Na elimu tunaanzia shule ya msingi, tutakwenda shule ya sekondari, tutakwenda mpaka kwenye vyuo, kwa sababu inaonekana uelewa bado ni mdogo. Mtu mwanamume mzima anakwenda na binti mdogo kwa sababu hajui sheria. Ukienda na binti mwenye umri chini ya miaka 18, hata kama ameridhia, tayari umefanya kosa la ubakaji. Kwa hiyo niombe kwa Tanzania wenzangu kwamba ukiona jambo lolote la kiuhalifu, dalili zozote za kiuhalifu, ni vizuri tukapeana taarifa, tukachukua hatua kabla ya tukio halijatokea.
Ni makao makuu ya jeshi la polisi hapa jijini Dar es Salaam, ambao walikuwa wakitolea ufafanuzi kuhusiana na matukio yaliyotokea Njombe na Simiyu, na wameeleza zaidi ya watuhumiwa 60 tayari wameshakamatwa katika mikoa hiyo, na ramli chonganishi imeelezwa kuwa ni chanzo kikubwa, jambo ambalo limepelekea sasa waganga wote wa jadi kuanza kukaguliwa na hata vile vile kusajiliwa upya. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, basi kufika hatua yetu kupeleke kwanza katika muktasari wa habari kabla hatujahitimisha taarifa habari usiku wa leo.
Sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani.
Aliyekuwa mgombea wa Ukawa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa arejea tena CCM.
Mwili wa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba wawasili leo jijini ukitokea Afrika Kusini.
Kwa maeneo mengi upigaji kura ulikuwa wa amani. Kwa ujumla upigaji kura ulikwenda vizuri, ulikuwa wa amani.
Dr. Kikwete akiri kujifunza kutoka uchaguzi wa Nigeria ikiwemo uwazi. Namna kwa nukta hiyo ndo tunafikia tamati ya Azam News leo March mosi, siku ya Ijumaa. Umekuwa nami Nurdin Selemani.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Naam, tukutakie tu mapumziko mema ya weekend hii. Kumbuka kwamba hii ni weekend ya El Clasico baada ya juma lililopita kuwa ni weekend ya Kamwene. Kila la kheri, kwa heri kwa leo.